Hii kanisa tumetembea safari. I am not new to this church and you're not also new to this church. I think we are proud members. Mimi kanisa yangu haswa ni AIC Ngong Road. Sijui kama niwapelekee salamu kutoka kwenu, mnaniruhusu? And my pastor is Reverend Mwalwa, Chris Mwalwa. Mtapeleka salamu kule. Your Excellency, you saw during worship I went to play with them. Hao ndo waliniita because I used to play with them. And many times I come and I play with them. But today I am so impressed by the choirs. Wale ambao walikatika hapa. Yesu ameokoa watu. Hao kama sio Yesu, pahali wangekuwa wanakatika hivyo, I think mnajua. But you have really danced. Even the president was impressed. So kama kawaida mnajua mimi husimama na choirs. So worship team, zawadi yangu ya 50,000, ile kwaya ya Kiswahili 50,000 na hii kubwa 100,000. Ili tuendelee. Si ni hizo tatu? Ama nimekosea? Kuna ingine? Si ni Jubilee, worship team, English and Kiswahili. So ni nne. 5. Ama mnatengeneza kwa ingine hapo? Ni tano. So each of them 50, but the big one 100. So that you can continue. Your Excellency, when you were commemorating the anniversary of AIC Ziwani, kuna ombi ambayo ilifanywa na Bishop Kimuyu, na pia ambaye ni rafiki wako na rafiki wangu sana. The AIC fraternity in Nairobi needs a bus, basi ambayo watatumia kufanya evangelism. And I'm sure, Your Excellency, because I've seen you helping many schools, many institutions, including my football team, Nairobi United, with buses. Tukiwasaidia na hiyo basi, itakuwa jambo la maana sana for them to continue with God's work in the city of Nairobi. Because this church, Your Excellency, is one of the remaining churches that stand on God's word. It said that in the last days there will be false prophets. This church does not do ile prosperity gospel ya sijui weke nunua mafuta ya shilingi 10, sijui nunua maji. They speak God's true word from the word of God. And I'm very happy that today you've taught us to meditate on God's word, because that is what we require. So we hope that churches like this will be the ones going out there kuhubiri injili ya Mungu. Na wakati huo ukifika, we are on hand to continue supporting. Your Excellency, watu wa Embakasi South wameumia sana. Wameumia. Your Excellency, juzi nilikuja hapa kusimamisha ubomozi. Watu walikuwa wanabomolewa manyumba Mukuru kwa Njenga. Na sio mara ya kwanza. It was my third time to come stop it. The first time was when I was the senator, and I raised it in the Senate. Because kuna mabwenyenye using the guise of roads. In fact, this is the only constituency in Kenya that has IDPs, Your Excellency. IDPs. Watu walikuwa wanakaa kwa hema kule Mukuru. I raised it, and in fact at that time, a few people were even suspended at the NMS because wanatumia excuse ya barabara kuingia kwa wananchi. Mara ya pili ilifanyika mwanzo wa, I think it was last year. Kimondo, the MCA is here. Was it last year? We came back. The same excuse. Juzi nikija, nikawauliza, ni nani anatengeneza barabara kama sio county government of Nairobi ama national government? Because I called the MD of Kura. Bwana Kinoti akasema yeye hana shida na hana haja na barabara zaidi. The road is wide enough, it has a drainage and it has a walkway. So sio yeye. So tukasema kama sio yeye na sio mimi, county government haija approve. Who is this that is doing that? Your Excellency, I will tell you later, there are some of your officers who have colluded with these cartels to harm the people of Mukuru. I will tell you their names and I will tell you what they have done. Because ni pesa imetembea. If it is about access roads, I told the people I will come myself. Because these people have trust. Tuseme pahali ya kusonga na wanasonganga wenyewe kwa utaratibu, but kubomolea watu usiku. Ilibidi nipande mpaka juu ya hiyo lori nitoe kifunguo mwenyewe because they were not listening to anyone. And I'm happy when I told you, you immediately instructed them to stop that process. Watu wa Nairobi wako na haki kama wale watu wa Mombasa. Watu wa Mombasa walipatiwa shamba ya Waitiki na serikali. This perennial problem of Embakasi South of Mukuru can only be solved by you, Excellency. Tunaomba uwafikirie kama wale, ili isikuwe kitu ambao tunarudia kila mwaka na tunarudia kila mwaka. Let us compensate whoever is there, because it has come to that point and you're the only one who can help us. Ya pili, pale Unique kuna 4 acres ambayo ni surrender land. We are grateful that you are doing a lot of markets across the country. Nairobi is big, we have a population of 7 million. Tunaomba uongeze pia hiyo as one of the markets that we are doing together. Na Kimondo atafurahi sana na watu wa Embakasi watafurahi sana. Your Excellency, beyond that, kuna barabara imetusumbua sana. I have added it onto our KURA program hapa Kware, inaitwa GNCA. It has been perennial, hiyo ndio inapigangwa picha. It has been a very big issue. We have worked together with you. We got the first budget of 2.1 billion to add onto our roads, and that one GNCA tutaiongeza pia ili iweze watu hapa pia waishi kwa maisha mzuri. Ile ndaomba tu watu wa Pipeline na watu wa Embakasi South, we are doing what we call regularization of buildings, regularization of land. Please come to the county and regularize your developments. Regularize your developments ambazo mlifanya labda bila ruhusa hapo awali, so that we can move together in this city. Your Excellency, finally, as Leah said, Nairobi is Kenya's capital. Nairobi, the GDP of Nairobi is $28 billion. The GDP of Rwanda is 11. Ni kama Rwanda tatu. The GDP of Burundi is 2. I am 20 times Burundi. When Nairobi is left only to the formula in terms of resource sharing, it suffers. Because in that formula, Your Excellency, and I can explain to you, every month we get 1.7 billion. I have 19,000 staff. Mshahara peke yake ni 1.5. 200 iende kwa assembly. If you leave Nairobi only to that formula, we will just be glorified cashiers. The Urban Areas and Cities Act, Section 6, says that there needs to be a special arrangement because it is also the seat of the national government. Nisipolipa stima hapa ya Kenya Power, it becomes a national security issue. So Nairobi is unique. What we are asking, because we started that process with you, is to conclude the framework where we sit with your PSAs, we sit with national government officials, ili pia nyinyi muongeze kwa hiyo budget. Because ile formula moja yenye inatumika for Nairobi na Nandi na Elgeyo Marakwet na Nakuru na Lamu, the city gets, it disappears. So we're asking that we can firm it up. It's a process we started because additional resources are required for the capital to be the capital. But I want to thank you because kabla tuingie, one of the biggest issues was water. With your help, tumeongeza 140 million liters of water in Nairobi. Saizi tunakuomba tufanye Maragua 4 and Northern Collector 2, it'll add another 200 million liters. People will tell you they have improved the amount of water coming into the city. Ukitusaidia na hiyo, in Ngethu we lose 30 million liters every day because of the filtration system. It's only 5 billion, that one program. It'll add us another 60 million liters. Maragua 2 itatuongezea 140 million liters. Sorry, Maragua 4. And Northern 2, ili mambo ya maji Nairobi ikuwe a thing of the past in terms of the shortage of water. Your Excellency, I want to thank you because you've given us partnership in terms of roads. Na ya mwisho ni ile mambo ya Green Nairobi. We have worked with you, we have figured it out. We have now awarded the tender to our partners who are going to come and work with us. Na wewe umesema utaniongezea 4 billion a year in that process because the city must look like the capital and it must be clean. We produce 3,000 tons every day, every single day. So sometimes when you do piecemeal interventions, kama juzi niliona kule Muthurwa tumeleta lori imechukua leo, but in 4 hours it is full. Isn't it, Kwenya? Inarudi. But this holistic approach that we've taken to even produce recycling, na tumepata sasa 400 acres kule Ruai, to do recycling, to do waste to energy, is what will solve the perennial problem instead of quick fixes. Mwisho kabisa, Rais, hawa watu wanakupenda. Wanakupenda sana. Tuko kwa kanisa, but nimeona wakifanya hivi. Sijui inamaanisha nini. Hii ni Ford Kenya ama ni nini? Ni two term. Kwa rais? Siwasikii. Kwa rais ni ngapi? Na kwa governor? Mbwekse. Mengi tutaongea kule nje kwa sababu hapa si mali ya siasa, but Your Excellency, We recognize you, we thank you. May we keep working together. Kwa sasa nataka kwa heshima kubwa sana nimkaribishe rais wetu mpendwa William Samoei Ruto aje atuzungumzie na tumpigie makofi tafadhali.